Mchezaji unathibiti kwa namna hiyo. Faila Sofi usimtaje. Hafai kabisa huyo mtu. Kwanza hela yake nyingi, mpira anajua, mkorofi.
Na waziri, umesikia waziri wa fedha alichosema?
Umeelewa? Mimi nimemsikia dokta, mimi kusema ukweli ni rafiki yangu binafsi. Dokta, mimi ni rafiki yangu binafsi. Nilimwambia pale, kaka, huyu utaendelea kumwangalia kwenye video. Utamuona kwenye video. Ni mentor wake, mimi namheshimu kwa hilo, namheshimu kwa heshima ambayo iko nayo kwenye mpira. Lakini Feisal hapa Chamazi labda wakati anaenda Ulaya. Kwa hiyo hao watu ambao wanawaulizia wachezaji wetu ni kweli huwa wanawataka. Kuna ambao washakuja rasmi hapa, tukawaambia haya njoni tuongee, tukaweka mazungumzo ubaoni, watu wakakimbia. Hawajarudi. Wakitoka hapo wanaenda kuongelea vikoridoni. Kuna wengine tunasubiri watambulishe wachezaji wetu Januari huko, alafu tuone inakuwaje. Si nimesikia kuna waandishi wengine wa kwao huko wanasema kwamba kuna waandishi wanasema Adolf ana double contract. Mimi nipo hapa nasubiri.
Unasubiri.
Mimi niko nasubiri. Na ndio hiki kitu ambacho nilisema, by the way nilisema hata hivyo tutawaambia wanahabari.
Wana
Kuna nyinyi asilimia kubwa, mimi ni mwanahabari, nimetoka huko. Tumefanya wote hizi kazi field nini, tumefanya kila kitu. Ni rahisi sana kuuliza Hashim, nimesikia 1 2 3. Ukweli ni hiyo story kwa sababu ina interest kubwa. Maana yake ni kwamba jibu lolote la hiyo story ni jibu ambalo linauza automatic if you are looking forward to sell. Ni jambo ambalo linauza. Bwana, baada ya kuzagaa kwa tetesi za hivi, nimemuuliza afisa habari wa Azam FC, haya ndo majibu yake. Watu wanakaa wanasikiliza kweli sio kweli. Lakini mtu kaamka tu kashiba magimbi huko, kashiba uji wa ngano, amesaini, anatambulishwa. Haya, pa siku hiyo hiyo mimi nikapandisha posti. Mchezaji kasaini miaka mingine miwili na nusu, mitatu maana yake inakuwa, si ndio?
Kwa tunasubiri mpaka mwaka gani?
Tuko mbali, mwaka wa mbele. Mwaka wa mbele kidogo. 2.5. Kwa sababu Januari mwakani ilitakiwa unaisha. Sasa kutoka Januari mwakani weka miwili mbele. Sijui kama unanielewa.
Hapo AFCON imeshachezwa.
Hapo AFCON tayari hapo. Alafu sasa huku na huku, huku na huku, mvute mvute mlete, story ikaja ikageuka. Unajipunguzia credibility wewe mwenyewe. Watu baadaye hawatakuamini, watakuona wewe mtu wa story. Sasa mimi nasubiri Januari. Mimi nasubiri Januari akiwa anatambulishwa.
Bwana Elkaga.